Naam, na nikushukuru kwa kuungana nasi na karibu katika matangazo haya wakati huu ambapo tunaongelea Sudan ambayo imeshapita katika kipindi cha majuma mawili ikielekea majuma matatu ya mapigano makali ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Sudan, hususan katika mji mkuu wa Khartoum ambako kumekuwa na mapigano makali kati ya jeshi la nchi hiyo linaloongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan. Yeye anakabiliana na kundi la wanamgambo ambao wapo chini ya Mohamed Hamdan Dagalo ambaye ni makamu kiongozi wa utawala wa sasa wa Sudani. Kumbuka kwamba makundi haya mawili ndio ambayo yaliungana wakati wa kumtoa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Omar al-Bashir, lakini sasa wanaonekana wana mvutano kati yao hao wawili. Mara kadhaa mapigano hayo ya Sudan yamekuwa yanasitishwa, hali ambayo imekuwa inaruhusu makundi mbalimbali ya raia wa kigeni kuondoka nchini humo, wakiwemo wa Tanzania ambao utawashuhudia hapa wakati wakirejea hapa nchini Tanzania na wakipokewa na waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax, ikiwa ni miongoni mwa makundi ambayo tayari yamerahisishiwa ule utaratibu wa kuondoka katika taifa hilo, lengo likiwa ni kunusuru maisha, na kila nchi inafanya utaratibu ambao inauweza ili kuwarejesha raia wake wakiwa salama salmini. Na hao ndio Watanzania ambao walikuwa wakipokewa na waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax. Sasa imekuwa ikizoeleka katika kipindi hiki cha Chekeche tukifanya zaidi uchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini leo tutakuwa tofauti kidogo tukipata simulizi zaidi ya yale ambayo yameshuhudiwa huko Sudan na miongoni mwa Watanzania ambao walikuwa huko, lakini sasa wamerejea hapa na mmoja wao tunaye hapa studio. Karibu sana katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, na katika Watanzania hawa ambao wamerejea hapa nchini wakitokea kule Sudan tunaye Sufiani Mbalazi ambaye ni mwanafunzi wa chuo cha kimataifa cha Afrika kule Khartoum nchini Sudan. Sufiani, karibu sana.
Asante sana.
Nikupe pole kwa yote yaliyotokea na safari nzima ambayo imewafanya mpaka mmefika hapa Tanzania, na karibu hapa nchini.
Asante sana.
Pengine tuanze kwa kufahamu, kwa mtu ambaye anasikia unasoma kule Sudan, unasoma nini kwa hivi sasa katika chuo hiki cha kimataifa cha Afrika?
Pale Sudani katika chuo cha kimataifa cha Afrika nasoma kozi inaitwa Industrial Chemistry.
Aha.
Yani chemistry ya viwanda.
Ya viwanda.
Na niko shahada ya pili. Nilienda toka 2016.
Ndio.
Nikamaliza shahada ya kwanza. Kutokana na ufaulu kama mzuri chuo akanipa nafasi ya kuendelea na shahada ya pili. Kwa hiyo nilikuwa nasoma shahada ya pili lakini by research, masters by research.
Aha, unapokuwa kwenye shahada ya pili, kwa maana kwamba muda huu mpaka inatokea hii hali, umebakiza muda gani ili umalize masomo yako?
Ilibidi nimalize mwezi wa pili mwakani.
Mwakani. Aha. Sasa mambo yametokea ya kutokea huko Sudan. Pengine kwa sisi ambao tupo huku tulikuwa tukiona zile picha tunaingia wasiwasi kwamba huko hali itakuwaje. Siku ambayo inaripotiwa kwamba sasa kuna mapigano yameanza, ulikuwa wapi na hii taarifa kwamba kuna mapigano uliipataje pataje?
Kwanza taarifa zilianza kusambaa kwenye WhatsApp kwamba kesho kutakuwa kuna hali ya mapigano, watu wasitoke. Lakini kwa kuwa hatujazoea Khartoum pale kutokea mapigano kama hayo, wala hatukuwa na wasiwasi mkubwa. Lakini ilipofika asubuhi tukaanza kusikia sauti zile za mabomu. Hapo ndo tukajua kwamba mapigano yameanza. Sasa wale waliokuwa wameshafika shule wakakwama, waliokuwa wameshafika chuo wakakwama, kwa sababu maeneo ya chuo hawa mapigano yalivyoanza yalianza maeneo ambapo karibu sana na chuo, kwa sababu hawa wanamgambo hawa karibu na chuo pale kama kilomita 3 hivi wana kambi yao pale.
Do.
Na ile kambi ni kama store ya silaha. Kwa hiyo na jeshi, kama mlimsikia hata Burhani alisema, kwa sababu kabla ya vita Burhani msemaji wa jeshi alishatoa kauli kwamba tunaona hao wanamgambo wanaleta wanajeshi wao katikati ya mji, ni kinyume na makubaliano. Lakini baadaye wao walitoka wakakanusha. Lakini kwa kuwa jeshi walikuwa wanaamini hao ni wanamgambo wasiokuwa na nguvu sana, kwa hiyo ile asubuhi yake wakaenda yale maeneo kutaka kuwatoa kinguvu. Sasa yeye yule Hamdan Dagalo akaona kwamba anahisi kwamba anafanyiwa mapinduzi kwa sababu yeye ni makamu wa rais. Alichofanya, ndio maana hata mazungumzo yake ya kwanza kabisa na Al Jazeera baada ya kuwa tayari ameshaanza mashambulizi, alisema nilishawajulisha hadi wale Umoja wa Mataifa, wale Volker Perthes na wengine ambao wako Sudani kurahisisha mawasiliano kwamba oneni Burhani anataka kunipindua. Kwa hiyo na mimi najitetea, na hoja yake mpaka saizi anasema mimi najitetea, nilitaka kupinduliwa. Lakini hoja ya Burhani anasema nilitaka niwatoe niwarudishe walikotoka. Kwa hiyo chanzo cha vita kilianzia pale kwamba baada ya sasa Burhani kujaribu kuwatoa hizi kambi mbili awarudishe, kumbe wale walikuwa wameshajiandaa kwa ajili ya kupigana. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anatafuta starting point.
Huku akisema kwamba naye anajitetea.
Anajitetea. Mpaka saizi anasema anajitetea. Hawa wameshazoea kufanya mapinduzi, kwa hiyo inabidi waondoke. Vile walitaka kumfanyia mapinduzi na yeye, kwa hiyo vita imeanzia hapo. Kwa hiyo Kwa hiyo
Kabla ya hapo katika maisha yako ulishawahi kukaa ukakutana na hali ya kusikia milipuko ya mabomu?
Sijawahi.
Ilikuwaje hiyo siku?
Na hiyo siku nilosikia nilikimbia. Kwa sababu ile bomu likipiga mpaka ile gorofa ile inatetemeka hivi kama vile linaanguka, lakini imepigwa mbali, ule mtaa mzima majengo yanatikisika hivi. Hata nakumbuka hata dirisha lilikuwa, madirisha ya vioo ya aluminium likaanguka. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo mnakimbilia floor ya chini kabisa, kwa sababu kule wanasema ni salama. Floor ya chini alafu pembeni ya ukuta ndio mnakaa hayo maeneo. Pale mnakuwa salama zaidi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mlikuwa mmeshaandaliwa kwamba ikitokea hali kama hii chukueni hatua 1 2 3.
Kabisa. Kwa mfano kama pale chuo, tangia ile siku ya kwanza walivyoanza kusikia tu zile risasi, wakawatoa watoto wa kike wote wakawapeleka katikati ya chuo kwenye majengo ya utawala ya chuo ambako ni mbali zaidi.
Ndio.
Alafu wakaweka floor ya chini. Pia wengine wakawachukua ambao ni wengi zaidi, wakawaingiza kwenye conference hall ambayo ni sound proof. Kwa maana hata nje sauti zikisikika wao ndani wanakuwa salama. Watoto wa kiume ndio ilikuwa kidogo mtihani kwa sababu ile conference hall sio kubwa sana ya kuingiza watoto wa kiume na wanawake kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wenyewe walibaki kwenye hosteli zao kule, na wenyewe ndio wakawa wanapata hiyo effect kubwa ya hizo risasi. Lakini chuo kilichukua hatua mapema sana.
Nini kilikuja fikrani mwako wakati unasikia hiyo mitikisiko, mabomu, watu wanakimbizwa huku na kule? Nini ulikuwa unawaza?
Kwa sababu ikishatokea hali kama hiyo wanasema hata kwenye sayansi, yani ukishakuwa kwenye hali ya hatari mwili wenyewe unakuwa una utayari. Yani unaweza ukapanda hata juu ya mwiba, simba akishaondoka ndo unajua kumbe nilikuwa juu ya mwiba. Kwa hiyo tulishakuwa na ile hali ya kwamba sasa ndio ishatokea, inabidi tukabiliane. Kwa hiyo kile ambacho una uwezo nacho unaweza kukimbilia floor ya chini kama nilivyosema, utakaa chini utatulia. Kama mwenye ambao, kwa sababu yale mabomu yaliyokuwa yanatokea, kuna wenzetu wengine Mungu amewajalia wakilala hasikii chochote. Kwa hiyo yalipigwa, wenzetu wengine wamelala Asubuhi watu wamelala chini kule floor ya kwanza, anajikuta yuko peke yake chumbani.
Wako usingizini, hawana habari. Anashangaa imekuwaje?
Anashangaa ilikuwaje. Imekuwaje tena? Yeah.
Mahitaji muhimu sasa, upatikanaji wake katika mazingira kama hayo mlikuwa mnafanyaje? Kwa sababu pamoja na kwamba kuna hali hiyo ambayo ni ya taharuki na ya mapigano, ila kuna vitu vingine lazima viendelee kimaisha, kwa maana kwamba ni mahitaji ambayo hamwezi kuyaepuka. Nyinyi mlikuwa mnawezaje?
Okay, pale chuoni waliweka utaratibu mzuri sana baada ya vita kuanza. Kuanzia chakula, zile basic needs zote walikuwa wanafanya wenyewe, wanaingiza chuoni. Kwa maana hawa wanamgambo hawana shida kabisa na wanafunzi wala na chuo. Kwa walichokuwa wanafanya, zile gari za chuo, maana plate number yake inajulikana, zilikuwa zinaachwa, zinaingia mpaka chuoni, zinaleta chakula.
Ndio.
Pale chuoni kuna hospitali, kwa maana mtu ambaye mwenye mshtuko, mwenye nini, huduma iko pale pale ndani. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa pale ndani. Kuna viduka vidogo vidogo kwa ajili ya vocha na nini. Kwa hiyo hatukuwa tunahitaji nje.
Mahitaji yote yako pale pale ndani.
Kwa maana ndani pale palikuwa ni sehemu salama zaidi kwa Khartoum kuliko kwenda sehemu yoyote. Yani hata ungeambiwa uende nenda kwenye nyumba ya Burhani mwenyewe ungekataa, kwa sababu Burhani alikuwa ashavamiwa. Sehemu ambayo ilikuwa salama zaidi ni pale ndani ya chuo, sababu wale walikuwa hawaingii ndani kabisa.
Watanzania ambao mathalan mko pale chuoni, mlikuwa mnazungumza nini wakati huo?
Wakati huo kwa pale, yani kila mtu hofu na kila mtu alipokea jambo kutokana na vile alivyoona. Lakini mfano mimi nilikuwa naamini kwamba hii vita haiwezi kufika mbali, kwa sababu wale jamaa hamna mshindi kati yao. Yani nafuatilia sasa za Sudani na wale wote wawili wana makosa. Yoyote anayeanguka pale mwisho wake ni mbaya.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna atakayekubali kuanguka. Kwa hiyo mwisho wa siku wote watakubali wakae kwenye mazungumzo. Kwa hiyo mimi sikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa naona labda pengine anaona yeye huyu Hamdan, huyu Hemedti, tunamuita Hemedti, lakini jina lake ni Mohamed Hamdan Dagalo.
Ndio.
Vile anaona kama anaonekana ni dhaifu, kwa hiyo anataka ajitutumue aonekane ana nguvu, Ili sasa wakikaa kwenye mazungumzo asikilizwe.
Kama msinichukulie poa. Okay.
Maana kabla ya hapo unajua chanzo hasa cha huu mgogoro ni masuala ya kisiasa. Pale nyuma walikuwa wameingia kwenye makubaliano ya kuunda serikali ya kiraia.
Ndio.
Ilibidi tarehe 11 wao wameshatangaza serikali ya kiraia. Kilibaki kipengele kimoja tu. Hili jeshi la huyu Hamdan Dagalo liingizwe kwenye jeshi la nchi. Hapo ndo ilipokuwa utata. Dagalo anataka miaka 10. Burhani anataka miaka 2 leo limeingia. Huyu Burhani anasema huyu Hamdan Dagalo ana tamaa ya madaraka. Anataka hiyo miaka 10 kwa sababu anajua mpaka miaka 10 atakuwa ashajipanga tayari.
Pengine apindue awe yeye
sasa iwe rahisi kupindua. Kwa hiyo mvutano ukawa hapo. Kwa hiyo ile tarehe 6 ikashindikana, tarehe 11 ikashindikana, baadaye yakaanzishwa mapigano.
Kwa hiyo mapigano ni kama vile ilikuwa kama ni plan B. Kwa sababu yule msaidizi wa Burhani anaitwa Yasir Ata, ni katika wale majenerali wakubwa, maana ana majenerali watatu anaowategemea Burhani. Kuna huyo anaitwa Kabash ndo anatumika sana kwenye siasa. Alafu kuna huyu mwingine anaitwa Yasir Ata. Yasir Ata akasema baada ya mapigano yameshaanza, alienda kutembelea moja ya wale wanajeshi waliokuwa wamedhurika. Akasema huyu Dagalo tulishamuona tangia kipindi cha nyuma kwamba anajiandaa kuja kufanya mapinduzi. Kwa sababu kila eneo ambalo sisi tuna kambi aliomba naye aweke wanamgambo wake. Yaani hoja yake anasema isingekuwa vizuri majeshi yatapakae kila sehemu, angalau kila sehemu moja ndio yakae majeshi. Kumbe na anasema kila sehemu ambayo anaweka jeshi lake linakuwa zaidi ya lile ambalo la serikali. Kumbe alikuwa anajiandaa na nini? Na mapinduzi. Na hata ile siku ameanza anasema anajitetea, alikuwa ashapeleka jeshi kubwa sana katika airport ya Marawi. Airport ambayo jeshi linaitegemea kwa silaha za anga na ndege zake nyingi ziko pale.
Ziko pale.
Na yeye huyu Hamdan Dagalo ana jeshi kubwa la ardhini zaidi ya wanajeshi 100,000. Anakaribiana kabisa na jeshi la serikali, lakini hana silaha za anga. Kwa hiyo kwenda kukamata ile airport ni kwamba kuwavunja mabawa wale ili tupigane ardhini ambako tunatoshana nguvu. Kwa hiyo anasema hayo kwamba huyu tulimchelewa kumjua. Tungemjua tangia mwanzo pengine
tungemdhibiti mapema. Ni wakati gani ambapo Watanzania mlijua sasa kuna utaratibu unawekwa na serikali wa kuja kuwachukua?
Okay, mimi nilikuwa kiongozi, rais mstaafu wa Umoja wa Wanafunzi kule.
Okay.
Nimemaliza muda wangu kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo nilikuwa na mawasiliano na ubalozi.
Ndio.
Kila update iliyokuwa inatokea nilikuwa nawasiliana na afisa mwambata utawala wa siasa na utamaduni, Brother Yusuf. Alisema kila update inayotokea chuoni sema.
Sema.
Kwa hiyo tulikuwa na mawasiliano ya karibu sana. Hata ilipokuja idea ya evacuation alituambia 2 weeks kabla mambo hayajawa makubwa. Maana hao wenzetu pia ubalozini wanapata taarifa mapema kuliko sisi.
Ndio.
Kwa hiyo mapigano yalivyokuwa yameshaanza, kukawa tuna majadiliano ndani kwamba kuna uwezekano wa kufanya evacuation amla. Kwa sababu nchi zote zilikuwa bado hazijafikiria hilo swala. Ubalozi wa Marekani, zile nchi zenye nguvu, China, wapi, wote walikuwa kimya, hawazungumzi evacuation. Kwa hiyo akasema tuangalie hali ikiwa mbaya ndio tutafanyaje? Tutafanya hiyo evacuation. Kwa hiyo taarifa, ndio maana uliona taarifa hata ya Mheshimiwa Waziri bungeni alisema tutafanya evacuation kadri itakavyohitajika.
Sawa sawa.
Kwa maana na wenyewe walikuwa wanafuatilia kwa karibu mambo yanaendaje. Kwa hiyo taarifa hiyo ilikuwepo na tulishawaambia hadi wanafunzi kwamba mambo yakiwa mabaya ubalozi utatutoa hapa.
Wakati mnaletewa sasa ule usafiri, sisi tuliona tu mitandaoni picha za mabasi zimefungwa bendera ya Tanzania, tukaambiwa kwamba sasa hao ndio Watanzania wanaanza kutolewa kule Khartoum kupelekwa kituo kingine kabla hawajaingia hapa nchini. Unaweza ukatupitisha kwenye mazingira ya safari yenyewe kutoka Khartoum yalikuwaje? Mlikutana na vikwazo vyovyote?
Kwanza tulipitia vikwazo vigumu sana kuanzia pale pale Khartoum. Kupata hayo mabasi. Yale mabasi mnayoyaona tumetumia siku 3 kuyapata. Yaani kwanza plani ya kwanza ilibidi tupitie Ethiopia. Ikafeli. Yaani mpaka asubuhi tumeshafika eneo, maana tulikusanyika chuoni, balozi wote na staff wote tuko pale. Muda wa kuja magari hawakuja. Wakagoma kuja. Yaani Msudani yeye anataka akitaka kufanyia kazi mlipe kwanza. Usipomlipa haji. Kwa hiyo imefika asubuhi na mimi nilikuwa ni miongoni mwa wale wanaoshirikiana na maafisa wa ubalozi kwa organize wa usafiri. Tunawapigia simu wanasema mtuletee cash ili tuje. Huko anakotaka tuwapelekee, mimi hata nichukue usafiri gani siwezi kufika kwa sababu ya usalama. Ni njia ambayo ina mapigano. Ila wale wenye mabasi makubwa wanaruhusiwa kupita kwa sababu wamebeba raia.
Ndio.
Lakini walikuwa wanasema mlete mje huku mtuletee cash. Kwa hiyo ikashindikana. Balozi akasema kuna tufanye plan B, tuelekee Misri kwa sababu kule kuna mashirika kule nje yanayosafirisha Misri Khartoum. Walipwe kule kupitia ubalozi wa Misri ili sasa magari yatoke kule yaje yatubebe. Ukafanyika huo mchakato, magari wakasema yako njiani yanakuja, wakaishia eneo linaitwa Omdurman. Hilo eneo wakasema huko sisi hatuingii. Hilo eneo walilosema sisi twende mpaka huko Omdurman. Yaani unavuka makao makuu ya jeshi, unavuka ikulu, maeneo ambayo ndo mapigano yako.
Kuna mapigano.
Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani.
Sasa kabla tujajua mlipitaje baada ya hapo, hebu tuweke nukta hapo kidogo. Hii ni Chekeche. Tunaye hapa Bwana Sufian Mbalazi, mwanafunzi wa chuo cha kimataifa cha Afrika kule Khartoum nchini Sudan, akitupa uhalisia yale ambayo waliyapitia na yale ambayo wameyashuhudia kipindi cha mapigano yanaendelea kule Sudan. Tutarejea hivi punde, tafadhali usiondoke.
Asante sana na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche, kipindi ambacho kinaangalia siasa za kimataifa. Bado tupo kwenye mwendelezo wa swala la Sudan na mgogoro unaoendelea. Leo hii tukipata simulizi zaidi ya miongoni mwa Watanzania waliokuwepo huko, na anatuambia yale ambayo waliyepitia. Huyu ni Sufiani Mbalazi, mwanafunzi wa Chuo cha Kimataifa cha Afrika kule Khartoum, Sudan. Sufiani, wakati tunaenda mapumziko umetueleza hatua mbili ambazo mlizipitia na sasa hatua ya pili imekwama. Nini kilifuata?
Baada ya hapo Mheshimiwa Balozi akaja na plani ya tatu. Akasema inabidi tuelekee Ethiopia kwa sababu ni njia fupi. Na moja ya sababu ilizozuia tusipitie Ethiopia kwa mara ya kwanza sio tu usafiri, pia zilikuwa sababu za kiusalama. Kwa sababu kipande cha kutoka mpaka Ethiopia mpaka kufika Addis Ababa kuna wale wanamgambo wa Tigray. Kwa hiyo
Ambao wamekuwa na mgogoro pia na serikali yao kule.
na serikali. Kwa hiyo zilikuja taarifa kwamba kuna wakati walikuwa wanavamia magari, wanapola mali na vitu kama hivyo. Na kile kipande ni kirefu kidogo. Kilomita kutoka tu pale mpakani wa Ethiopia mpaka Addis Ababa zaidi ya kilomita 900 mpaka 1000. Kwa hiyo sio ya.
Sio sehemu nyepesi.
Kwa hiyo ikawa basi hatuna option nyingine. Balozi akasema tuelekee Ethiopia. Kwa hiyo ikabidi turudi tena kutafuta magari ya Ethiopia. Safari hii tulikuwa tumepata cash.
Okay.
Maana kilichokuwa kinatusumbua kingine hatukuwa na cash mkononi.
Ambao mwanzoni waliwaambia kama hamna kesha hatuwezi kuwaletea mabasi.
Na pesa ambayo tulitumwa na serikali ilikuwa iko ubalozini. Kwa maana watulete mpaka mpakani, mpaka wa Ethiopia, balozi awape pesa, sisi tupite. Au watupeleke mpaka mpaka wa Misri, balozi wa Misri awape pesa.
Ndio muendelee.
Na wao hoja yao ilikuwa tunaenda mpaka mpakani, mnatupa pesa tunarudi, tutafikaje Khartoum? Kwa hiyo walikuwa na sababu ya msingi kwa kweli. Kwa hiyo tukapata hizo gari za kutupeleka Ethiopia, tukaenda mpaka eneo moja linaitwa Kadharif. Tukakaa pale, maana tuliingia jioni, tukalala pale. Tukalala kama hapo. Baada ya hapo asubuhi yake tukatoka sasa kuelekea mpakani. Hicho ndio kipande kigumu sana. Si kilomita nyingi, ni kama kilomita 164, lakini barabara ni mbovu. Kwa hiyo na tulichukua haisi ndogo 8. Maana wakati tunatoka Khartoum mpaka kufika Kadharif barabara ni nzuri. Yale magari makubwa ya watu 50 yalikubali. Ila kutoka pale sasa kwenda mpakani walikataa, barabara ni mbovu.
Mbovu.
Kwa hiyo tukachukua hizi gari ndogo za watu 27, hizi Costa ndogo. Kwa hiyo tuchukua gari kama zile 8 na mizigo. Kwa hiyo njiani ilikuwa ni tabu sana. Gari zingine inapata pancha, kwa hiyo mnaiacha.
Inabidi msimame.
Gari nyingine mpaka kuna gari nyingine kioo kile kililegea kikaachia, sababu ile barabara ni mbovu sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Plani ilikuwa tufike, maana tuondoka asubuhi, angalau safari walisema ni masaa 4 mpaka 6. Tufike mpakani mida ya mchana, tuanze process tuingie Ethiopia. Lakini tukafika pale jioni saa 11. Na sisi tuko wengi 200 karibu na 206 na maofisa na nini tulikuwa tunafika karibu 230. Mpaka zile processes za kutuingia za entry permit na nini zifanyike, giza lilikuwa lishaingia. Kwa hiyo ikabidi nusu tulale Ethiopia ndani ya mpaka Ethiopia, nusu walale ndani ya mpaka wa Sudani mpaka asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tukalala pale siku ya pili.
Da. Taratibu zote zikafanyika na hatimaye safari ya kutoka Ethiopia ikawa ya uhakika sasa mnaenda kwenda Tanzania.
Sasa pale sasa ndo tukatoka pale Ethiopia tukapanda gari tena kama kilomita 152 hivi kuelekea airport inaitwa Gondar. Iko ndani ya Ethiopia. Tukafika mpaka kule sasa ndo tukapanda ndege kuja Addis Ababa.
Aha, alafu ndo sasa mkachukua ndege nyingine ya Tanzania kuja Wakati ambapo mko safarini sasa mnajiona mko katika anga ya Tanzania, nini kilikuja kwenye hisia zenu?
Ikaja Air Tanzania sasa kutuleta. Kwanza kadri unavyotoka lile eneo la hatari ndio unavyojikuta unafurahi, unajisikia amani.
Mlikuwa mnahisi inawezekana angani mkakutana na rabsha yoyote?
Kwa sababu ndege tumepandia mbali sana, tumepandia Ethiopia ambako kuna amani.
Ndio.
Hofu ilikuwa wakati tuko na mabasi, kwa sababu kila sehemu mkifika wale FC, wale RS, nini wale RSF wanakusimamisheni, wanakukagueni.
Na mabasi ya. RSF.
Wanaingia mpaka kwenye magari. Wanakuulizeni, wanaongea Kiarabu wao. Antum ajanib, hivyo kwamba nyie ni watu wageni, yani maana hawana shida na wageni wao.
Na wageni, okay.
Kwa hiyo wanatukagua, yani wanaturuhusu. Uzuri sisi tuweka bendera za Tanzania, kwa hiyo kidogo ilikuwa imekaa vizuri na tulikuwa na balozi, ilikuwa imekaa.
Aha. Kwa mpaka mnaingia kwenye anga ya Tanzania hofu kama imezidi kuondoka, mko sasa.
Tulivyofika anga ya Tanzania we, kila mtu kwanza uliona kwenye ndege anachukua clip nje, ndio nimefika Tanzania.
Ilikuwa ni furaha iliyoje bila shaka.
Furaha sana, tulifurahi sana.
Naona hata kwenye baadhi ya picha baadhi yenu walikuwa wakikutana na ndugu zao wanalia. Wewe ulipoonana na ndugu zako nini kilikuja kwenye fikra zako na hisia zako?
Kwamba niko salama, maana mpaka unatoka Khartoum huna uhakika kama nafika salama.
Yani mpaka unafika mpaka Ethiopia bado una wasiwasi kwamba hivi ndo kweli yani naota ama ndo nimetoka kwenye ile hali. Kwa sababu yani kuna sehemu tulipita tukakutana na kwanza vifaru vimeshambuliwa shambuliwa viko karibu ya barabara. Kwa hiyo maana yake inaonyesha ile eneo mapigano yalikuwa yanatokea. Alafu mnaenda mbele mnakutana na wale RSP, wale wanajeshi wa Hemedti wale wa Hamdan Dagalo wapo, wanasimamisha magari. Mnaenda sehemu mnakutana na maiti. Kuna sehemu tulipita tulikuta maiti pembeni hivi. Sasa yani kadri unavyoona yale matukio unapata hofu kwamba huenda wale wakazania labda sisi ni wanajeshi tunakimbia ama nini, wakaamua tupige.
Nakimbia.
Kwa hiyo ile hofu inakuwa kubwa.
Wakati huko Sudan, kabla hamjafika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Dar es Salaam, ulikuwa unawasiliana na ndugu zako na mlikuwa mnazungumza nini? Wewe unawaambia nini au wao wanakuambia nini? Pengine kama ulikuwa unapata hiyo nafasi.
Muda wote, maana mawasiliano yalikuwa hayapatikani isipokuwa airport. Vile mkishaingia, tulivyoingia Ethiopia line zikakata. Tulivyofika airport ya Ethiopia ndio mawasiliano sasa yalikuwa yanafanyika. Lakini tulivyokuwa Sudani pia kila muda nauliza mnarudi lini? Mnarudi lini? Mnarudi? Na vile mnavyoahirisha safari wanadhania kwamba huenda hawa hawarudi. Huenda hawa hawarudi, huenda hawatapata usafiri. Kwa hiyo wasiwasi ulikuwepo kwa sababu tumeahirisha safari mara tatu. Kwa hali ya kawaida tu haiwezekani safari mara tatu sababu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hofu ilikuwa kubwa. Lakini tulivyofika Ethiopia tayari na wenyewe wakawa unaona wana matumaini kwamba tutafika.
Mtafika. Unatamani kurudi Sudan?
Siwezi kusema natamani ama sitamani. Yeah, kwa sababu naamini sana katika wakati na mazingira. Yeah. Huenda baada ya haya mapigano wakajifunza. Alafu Sudani ikaja kuwa moja ya sehemu nzuri sana ya kwenda kukaa.
Ya kwenda kukaa.
Kwa sababu sio Sudani pekee ni katika nchi ambazo ziliingia kwenye migogoro. Kuna nchi nyingi tu duniani zilipitia kwenye migogoro zikajitambua, zikaja kuwa moja ya nchi ambazo zimekuwa vizuri. Nadhani nchi nyingi tu zimepitia kwenye migogoro, lakini baadaye
Kwa hiyo unaona ni kipindi cha mapito tu kwao.
hichi ni kipindi cha mapito, wanapita na watakipita salama.
Chuo kimewapa maelekezo yoyote wakati huu ambapo mmerudi majumbani kwenu? Nini ambacho mnatakiwa kufanya pengine, kwa sababu ilikuwa bado mko kwenye masomo?
Hapana, chuo kimetoa wiki mbili. Kisha baada ya wiki mbili nadhani ndio watatoa sasa mwelekeo tunaelekea wapi. Maana hii si mara ya kwanza. Sema tu hii imekuwa kubwa ya kutufanya tutoke nje ya nchi. Lakini ile migogoro midogo midogo iliyokuwa inatokea hapo katikati, chuo kilikuwa kinafanya hivi hivi, kinawapa kwanza likizo ya muda mfupi kama wiki mbili. Kisha baada ya hapo wanatoa sasa muongozo kwamba masomo yataanza rasmi lini. Kwa hiyo toka wametoa hiyo tangazo mpaka leo wiki mbili bado.
Bado.
Kwa maana kabla wiki mbili hazijaisha watatupa taarifa sasa ya moja kwa moja kwamba chuo kitaendelea lini.
Wakati unasubiri hayo, haupati mashaka yoyote ya mustakabali wa elimu yako? Kwa sababu tunaweza tukatumia mfano wa Ukraine, walikuwa Tanzania kule wanasoma, wakaambiwa pengine ilipopatikana nafasi kama hii ya kurudi makwao wakarudi, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda wakaambiwa bwana, uwezekano wa kurudi huku kwa sababu amani imeshakuwa imetetereka, hamwezi mkarudi, tafuteni utaratibu mwingine wa kimasomo. Hili halikupi hofu?
Lazima upate hofu kwa sababu umewekeza muda mrefu umewekeza, na ulikuwa tayari una malengo kwamba unajua muda fulani namaliza nafanya kitu kingine. Kwa maana saa hizi plani zote zinaharibika, unaanza kujipanga upya. Kwa hiyo siku zote kwenye kuanza kitu upya kuna mashaka na kuna hofu. Kwa hiyo hofu ipo, wasiwasi upo, lakini Mungu yuko na sisi mpaka ametutoa hai kutuleta hapa, maana yake katutoa ili tujipange sasa.
Inshallah. Dakika chache zimebaki, tuseme sekunde kadhaa tu. Kitu gani kinabaki pengine kwako kama kumbukumbu ambayo unaona itakuwa ni ngumu ama kitu kibaya katika matukio haya ambayo mmeyapitia ndani ya hizi wiki mbili?
Nilikuwa nasoma kwenye vitabu mapinduzi, nilikuwa nasoma kwenye vitabu utawala wa kimabavu, nilikuwa nasoma kwenye vitabu udikteta, nilikuwa nasoma kwenye vitabu mapigano, migogoro. Haya yote nimeona mwenyewe kwa hiyo miaka 6 nilokuwa kule. Kwa hiyo kitu ambacho kitabaki kwenye akili yangu ni kwamba yani siku zote katika hizi nchi tusiruhusu hata siku moja kupoteza demokrasia. Yani tusiruhusu jeshi ile muhimili wa jeshi uingie kwenye siasa. Hilo ndo somo ambalo naweza kulitoa hata nikiamsha usingizini. Jeshi lisihusishwe kabisa na siasa. Kabisa. Kwa sababu kilichotokea kule Khartoum ni kwa sababu jeshi limeonja ladha ya madaraka. Na hicho ni kitu kibaya sana kwa sababu yeye ana nguvu.
Halafu amepata ladha ya madaraka, hawezi akamwachia mtu dhaifu, raia wa kawaida, aingie kwenye madaraka. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo naweza kulisema kwamba limenikaa sasa kichwani kwamba kwa nini separation of power ni muhimu sana, kila mtu abaki na majukumu yake, wasiingiliane.
Sufian Mbalazi, asante sana kwa nafasi yako. Kama ulivyosema, naamini Mungu yupo na inshallah mambo yatakaa sawa.
Asante.
Asante sana, nakushukuru kwa simulizi yako na tumepata mengi kuhusiana na yale ambayo wenzetu wameyashuhudia kule Sudan. Tulikuwa tukiripoti mara kwa mara tukijadili yanayoendelea kule na siasa za huko, lakini Sufian sasa ametupitisha katika yale ambayo ameyashuhudia na safari yao nzima, jinsi ambavyo imekuwa na yote ambayo wamekumbana nayo. Yeye ni mwanafunzi wa Chuo cha Kimataifa cha Afrika kule Khartoum nchini Sudan. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuwa nasi, tukutane wakati mwingine katika Chekeche.